Usitumie lugha za maudhi na matusi hadharani au mtandaoni. Kijana, maadili ni dili. Usidharau adabu. Usitumie lugha za maudhi wala matusi na kushambulia viongozi hadharani au kwenye mtandao au mtandaoni. Hii si sawa, si maadili ya familia yako, si maadili ya kanisa, sio maadili ya nchi yetu ya Tanzania, sio maadili ya Kiafrika. Lakini usifanye fujo. Kutakuwa na sera mbalimbali, na kama alivyosema, siasa ni ushawishi, ni falsafa ya ushawishi kwa njia ya maneno. Naweza ukashawishika, ukazomea waliotoka mkutano huu, ukarusha mawe, ukaleta riot, ukavunja vioo vya magari au vioo vya nyumba au kuleta fujo yoyote. Usikubali. Usilitie jeshi la polisi majaribuni, bali liokoe jeshi la polisi na yule mwovu. Wakati jeshi la polisi likitimiza majukumu yake ya kutumikia Bwana wa majeshi. Kwa kuwa Bwana Mungu ni Mungu wa majeshi. Hakuna Mungu wa walokole, hakuna Mungu wa Dayosisi ya Meru, kuna Mungu wa majeshi. Kuna Bwana Mungu wa majeshi. Na jeshi likiwa linamtumikia Mungu wake, sala ya Baba yetu inasema usitutie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu. Kuokoa jeshi la polisi kuingia majaribuni ni wewe kutimiza sheria zile zilizokubalika na siasa za kimaadili na siasa za amani katika makutaniko yote, mahali ambako utapenda kushiriki. Hivi karibuni katika nchi ya Afrika, vijana wakatoka kwenye uwanja wa kampeni za kisiasa, fikra zao zikabadilishwa kwa sababu ni falsafa. Akaambiwa ukikutana na polisi yoyote piga jiwe. Akabeba jiwe. Alipotoka anampiga polisi mmoja, kumbe ni mama yake. Ni mama. Anamwambia, mwanangu, ni nini unaniua? Anakuja kugundua, oh my dear mommy, sorry mommy, sorry, I'm sorry. Ngoja niwaambie, jeshi la polisi kama walivyo viongozi wengine wote sio mazimwi, sio watu waliopasuka kutoka kwenye mwamba, si watu waliotokea ardhini kuzimu. Hapana, hawa ni ndugu zetu, ni mama zetu, ni baba zetu, ni majirani zetu, ni watoto wetu, ni mashangazi zetu. Wanasali katika makanisa yetu, wanasali katika misikiti yetu. Tumewabatiza sisi wachungaji, wamepewa majina na familia. Wachungaji tukawabatiza, wamepewa majina na familia, mashehe wakawachomea ubani. Ni ndugu zetu, ni watu tunaowafahamu. Mimi mwenyewe ni mtoto wa polisi, baba yangu alikuwa askari wa jeshi la polisi, na ndugu zangu na watoto wangu wengine nimewasomesha wako kwenye jeshi na majeshi mengine. Si kitu cha ajabu, hawa ni ndugu zetu. Kama kuna jambo la kuwasaidia ni ndugu zetu. Kwa hiyo sio maadui zetu. Na naomba tuheshimu sheria za nchi na katiba yetu. Vijana, mnayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ni kanuni na ni sheria na ni jambo la kikatiba. Hatuna ardhi nyingine, hatuna Tanzania nyingine. Tanzania yetu ni hii hii moja. Ninawaomba hata katika kampeni tuzingatie kuachilia legacy, urithi wa taswira ya nchi yetu. Nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina lake lina value, lina heshima, lina legacy ya miaka 60 iliyopita. Na tusisubutu kuharibu taswira na heshima ya jina la nchi kwa kutafuta umaarufu wa jina la mtu mmoja. Never. Huyo mtu aliikuta nchi, anaishi ndani yake na ataiacha. Yeye anaishia karibu. Nchi imetoka mbali na inakwenda mbali. Tuheshimu taswira ya nchi yetu.
Jitunze nafsi yako. Hakikisha uchaguzi huu wa mwaka huu, kijana niliyekufundisha hapa kwa masaa mawili, unakuacha bila ngeu. Ukuache ukiwa na macho yako mawili, miguu yako miwili, mikono yako miwili, ikuache ukiwa salama. Uchaguzi ni homa inayopita kwa muda mrefu, lakini maisha yako yana thamani zaidi. Kwa hiyo usibaki na ulemavu, usibaki na kesi mahakamani kwa sababu ya uchaguzi. Usitafute, kuna falsafa kubwa sana duniani inayotumika. Inasema hivi: usitafute matatizo, maana matatizo yatakutatiza. Usichokonoe matatizo. Usijaribu kutafuta matatizo, yatakutatiza. Kwa lugha ya Kiingereza falsafa hii inasema hivi: when you trouble the trouble, the trouble will trouble you. Therefore, don't trouble the trouble. Nitarudia tena. When you trouble the trouble, the trouble will trouble you. Therefore, do not trouble the trouble. Usitafute matatizo, yatakutatiza. Mungu amekupa amani, tumekulea kwenye kanisa, tumekulea kwenye familia, tumekulea kanisani, tumekulea. Tunaomba ujitahidi kampeni hii usitumike kwa namna yoyote. Value yako ni ya heshima kubwa. Maadili ni dili, usidharau adabu. Narudia tena, maadili ni dili. Maadili ni dili, usidharau adabu. Maadili ni dili, usidharau adabu. Mungu alibariki neno lake sasa na milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Pigie Bwana makofi. Hayo makofi hayatoshi. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, simama tu, simama. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya.
Mahali pote ambako vijana hawa wameshikiliwa fahamu zao, ninatangaza ukombozi wa kifikra, natangaza ukombozi wa kiakili kwa jina la Yesu. Baba, wabariki watoto wako hivi leo. Kila kifungo, kila nira, kila mauti, kila mamlaka za giza.